Ibada ya kwanza kuna mtu alikuwa na shauku sana ya kutoa ushuhuda na akanifuata kule nje akasema iwe isiwe lazima unirekodi ushuhuda wangu. Ni mgeni, mara yake ya kwanza kuja ilikuwa ni siku chache zilizopita, na aliombewa na baba kule. Yeye alikuwa anasumbuliwa na kukosa usingizi kile inapofika saa 6 usiku miaka 7. Ilikuwa ikifika saa 6 usiku miaka 7, basi alikuwa anasumbuliwa na tatizo hilo la kukosa usingizi. Lakini alipoombewa tu, alipoguswa na baba yetu Nabii Dr. L.A. Joe, akalala, anasema mpaka asubuhi saa 1. Kwa hiyo akasema lazima unirekodi ushuhuda, no way out. Kwa hiyo chukua nafasi, karibu sana baba. Utasema unaitwa nani na ni nini ambacho Mungu amefanya kwa kifupi kabisa. Karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Andrew na tokea Ola City. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana wa madhabahu hii kwa kuwa anatenda. Nilikuwa na nyumba yangu moja nilikuwa naijenga. Sasa nilijenga mpaka ikafika level ya madirisha. Ikatulia hapo kwa kipindi kirefu sana. Ni karibu miaka 3. Na nilifanya kila nilichoweza kufanya ili iweze kuendelea, lakini ilishindikana. Lakini wiki iliyopita Mungu alifungua milango ya fedha, na ninapozungumza saa hii nyumba wiki inayokuja inafika mwisho kabisa.
Haleluya, mshangilie Yesu Kristo. Mpigie Yesu Kristo makofi. Huu ndio upako ambao baba yetu Nabii Dr. L.A. Joe anauachilia kwa watu. Huu ni mlango kwa wale wote ambao yawezekana mnahitaji ujenzi uanze katika maisha yenu. Yawezekana ikawa sio ujenzi wa nyumba, ni ujenzi wa maisha bora ya watoto wako, ama ni wewe mwenyewe unahitaji ajira, ama unahitaji kitu chochote kiweze kuanza katika maisha yako. Kwa hiyo mlango uko wazi, unaweza ukajiunganisha na ushuhuda huu kwa kuweka sadaka yako madhabahuni, ukajiconnect na huu upako ambao miaka 3 akisumbuka kujenga nyumba mpaka alipofika Soul Healing Ministries ndipo amepewa nguvu ya kuweza kuendelea na ujenzi. Kwa hiyo jiunganisha na ushuhuda huo. Kwa hiyo baba, kwa muda wote wa miaka 3 umekuwa ukipambana, nyumba haiendi kabisa.
Ndio, haiendi kabisa.
Ni nini ambacho kimefanyika sasa na nyumba imeweza kusogea?
Nakumbuka kuna siku moja baba alisema wale ambao wako kwenye ujenzi waje hapa mbele, na mimi nikawa nimetoka pamoja na sadaka. Kwa hiyo nikapanda mbegu ya ujenzi, na kweli nikamwona Mungu amefungua milango na nyumba imeendelea sasa. Na
Makofi, makofi jamani. Ukipiga makofi pia unajiunganisha na ushuhuda huu. Yeye alitoa sadaka ya ujenzi. Baba alipoita kwamba wale ambao wanahitaji ujenzi uanze katika mipango yao labda ya kujenga nyumba, yeye alitoka na sadaka akajiunganisha, na ndipo ambapo Mungu sasa ameruhusu ujenzi uweze kufanya. Sadaka ina nguvu. Pale ambapo huwezi kuomba, pale ambapo huna lugha nzuri ya kumweleza Mungu kuhusiana na kile ambacho unahitaji akutendee, basi sadaka ina lugha nzuri sana ya kuweza kubusti mambo yako yaweze kufanyika kwa haraka. Ndio
Ushuhuda wa pili, kule ninakofanyia kazi nimepandishwa cheo. Na
unasema
nimepandishwa cheo
umepandishwa cheo
na baada ya muda mrefu pia, miaka 6, na si kawaida bila kupandishwa cheo, lakini mwaka huu mwezi wa 7 nimepandishwa cheo.
takriban miaka mingapi hivi? Mshangilie Yesu Kristo. Mtukuze Yesu Kristo kwa makofi. Kuna nyumba, kuna cheo. Weka sadaka yako madhabahuni, jiunganishe na cheo. Kama ni ajira, kama ni biashara zako, basi Mungu atakuinua. Kwa hiyo sasa hivi umepandishwa cheo. Baada ya miaka umesema takriban mingapi?
Nimepandishwa cheo 6.
6.
Ndio.
Ukiwa unafanya kazi na haujawahi kuonekana.
Ndio.
Lakini baada ya kufika Soul Healing Ministries
Yeah, nimepandishwa cheo. Mungu ameonekana.
umepandishwa cheo.
Ndio.
Huu ni upako wa baba yetu Nabii Dr. L.A. Joe ambaye muda mfupi ujao atakuwa madhabahuni na atakuhudumia. Kwa hiyo familia yako imepokeeje ujumbe huo, labda kupandishwa cheo, na wamekuwa wakiona kwamba umekuwa ni mfanyakazi wa kawaida siku zote?
Imepokea kwa furaha sana.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana baba.
Amen. Labda tu nikutie moyo. Kama unakumbuka kuna siku moja baba aliwahi kusema hapa kwamba shetani hapendi kuona mambo yanaenda. Kwa hiyo anataka usimame hapo ulipo, na ndivyo ilivyotokea kwangu kwamba mambo yalikuwa yamesimama hayaendi. Unaona, kwa hiyo nakutia moyo kwamba tusikubali kukaa mahali pamoja, na naamini tutasonga mbele. Amen.
Amen. Mshangilie Yesu Kristo. Mtukuze Yesu Kristo kwa makofi. Amepandishwa cheo lakini ujenzi wa nyumba unaendelea. Baada ya kukanyaga katika huduma hii ya Soul Healing Ministries, Mungu amefanya. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Amen. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kama mtakumbuka, ni takribani wiki 3 sijasali mahali hapa, nilikuwa safari. Katika safari yangu nimemwona Mungu. Kwanza kabisa Mungu amenitetea katika safari. Niliomba na nilimwaga Baba vizuri kabisa, na nilikuwa ninatuma sadaka yangu nikiomba Mungu anilinde na kila kitu kibaya. Nimesafiri takribani mikoa 5. Nilitoka hapa nilienda Tabora nikakaa wiki moja. Te niko na afya nzuri mpaka nimerudi hapa nyumbani. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba ni mkono wa Mungu ulikuwa pamoja na mimi. Safari haikuwa rahisi, nimepita kwenye milima na mabonde na shida nyingi zilipatikana, lakini namshukuru Mungu nimeweza kurudi mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Lakini kingine tena namshukuru Mungu. Wakati niko huko, kama mnavyojua safari ni safari, ikafika sehemu nimeishiwa, nikakosa kabisa pesa. Nikamwambia Mungu, ninaomba unikumbuke. Kwa sababu wakati huo kumbuka nilikuwa natuma fungu langu la 10, ni kila nikipata natuma sadaka yangu ya kujiunganisha madhabahu. Katika safari yangu hiyo hiyo nikapata pesa nikiwa huko njiani na nikaendelea na safari yangu vizuri kabisa. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah. Amen.
Hilo ni jambo lingine, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wakati nipo huko kijijini ambapo nilienda kumwona mgonjwa mama yangu, nilifika katika mazingira fulani hivi ambapo hiyo familia kwa mujibu hapo, maana siku nyingi sienda, takriban miaka 10 sijaenda huko nyumbani. Nimefika pale nikapewa historia ya pale kwamba wanasumbuliwa sana na nguvu za giza. Nikaanza utaratibu, nikaambia kila jioni tutakuwa tunaabudu hapa, tunasali hapa, tunaomba Mungu mahali hapa. Niwaambie kanisa, baada ya kukanyaga mimi mahali pale hakuna mchawi yoyote ambaye alikanyaga pale.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Watu walikuwa wanalala vizuri na nilikuwa nawaombea na nilikuwa nafundisha neno la Mungu. Kwa kweli nilikuwa baraka kuweko mahali pale. Kwa hiyo niwatie tu moyo kwamba mbegu au neno tunalofundishwa mahali hapa ni kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yenu. Kwa hiyo usichukue tu neno kwamba linanisaidia mimi, lakini kumbuka hiyo ni akiba ndani yako na unaenda kulitumia kwa ajili ya watu wako wa nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, nimerudi na ushindi, nina afya nzuri na ninaendelea vizuri na Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana Pastor kwa ushuhuda wako mzuri kabisa. Yeye amezunguka mikoa mitano na wakati akiwa safarini, basi kwa sababu yeye ni chapa ya hapa ya Soul Healing Ministries, ameondoka na upako wa baba yetu Nabii Dr. L.A. Joe na umeweza kumlinda, hajadhurika na kitu chochote, lakini alikoenda pia amefanyika kuwa baraka kwa ndugu zake na watu wengine wote. Hata juzi nilikuwa nazungumza naye pale nje kidogo, anasema nimepiga neno kule, yaani nimefika watu wote wanataka niwahudumie. Kwa hiyo chapa ya hapa ikifika sehemu yoyote ile ni baraka kwa watu wote. Mshangilie Yesu Kristo. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Mwalimu Glory Ngaramtoni. Ni mambo mengi sana Mungu amenitendea toka nilipofika mahali hapa. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu. Nilipofika mahali hapa nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo ambavyo niliumwa nikalazwa seliani nikiwa hoi. Watu wakafikiri ya kwamba nitakufa. Lakini namshukuru Mungu baada ya kukanyaga tu mahali hapa mara ya kwanza niliweza kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Vidonda vya tumbo vimekusumbua kwa muda gani?
Yaani vililipuka tu, nilikuwa sisumbuli lakini vikalipuka mpaka nikalazwa seliani ya Ngaramtoni. Lakini nilipofika mahali hapa namshukuru Mungu kwa kweli alienda kunitetea. Jambo lingine namshukuru Mungu.
Nilienda nyumbani kwa ajili ya kumsaidia wazazi wangu. Sasa kukuwa kuna hizi nani kama wale mama wanaopika, kuna hivi majiko ya hizi nondo hizi yalikuwa ametengeneza yakawekwa juu ya kabati. Sasa mimi nilikuwa nafanya usafi, sikujua kama yako kule. Kwa bahati mbaya likadondoka upande wa pili, nilikubwa yale masufuria makubwa. Sasa lilipodondoka nikashtuka, nikasema kweli baba alisema kwamba tunalindwa. Nikakumbuka nikasema kwamba kweli ninalindwa. Mamangu alikuwa nyuma kabisa, nyuma ya nyumba, akasikia kishindo. Akaniambia, mwanangu kuna nini? Nikamwambia tunalindwa. Baba ameniambia kwamba tunalindwa na kweli tunalindwa. Alipokuja akakuta kwamba lile jiko limeanguka, akaniambia umepona, umedhurika, hebu ngoja nikuhakikishe kama kweli umeumia. Nikamwambia mama, kweli tunalindwa, sijaumia. Nilimshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Jambo lingine, nilikuwa Longido kwa ajili ya shughuli zangu za biashara. Nikakutana na familia moja ambayo mtoto wake alikuwa anaumwa, mtoto mdogo kama miaka 2 alikuwa anaumwa. Sasa nikawa nawiwa, nikasema kwa nini simuombee? Nikaenda nikamwombea, nikamwambia Mungu wa baba yangu Nabii Joe, naomba huyu mtoto afanye nini? Apone. Nilimshangaa Mungu wa madhabahu hii. Yaani nilivyoenda ile siku, nikarudi siku ya pili, alikuwa wa kwanza kunikimbilia na kunipokea kwenye ule mji. Alipona. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la rahisi sana kwa Masai mtoto wake kuumwa akampeleka hospitali. Alikuwa amesema kwamba babake akasema nilisikata kabisa asimpeleke hospitali, lakini yule mama alikuwa analia anasema sasa mtoto wangu anakufa. Lakini Mungu aishie, Mungu wa babangu Nabii Joe alienda kumponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na shuhuda tena mwingine. Nikawa napita tena kwenye shughuli zangu huko Longido, nikakutana na mtoto mmoja amelala. Hakuna mtu anayemwangalia, mbuzi wanamzunguka. Nilipofika kwenye ule mji nikauliza huyu mtoto ni wa nani? Mama yake akaja, nikamwambia ana shida gani? Akaniambia kwamba ni hajiwezi, yuko huko kama ana miaka kama 13. Nikamwambia Mungu anaweza, atamponya, ataweza kuendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliweza kusimama na babangu Nabii Joe, nikamwambia yule mtoto, akaanza kucheka. Wazazi wake akaniambia hajawahi kucheka, mbona anakuchekea? Nikamwambia ni Mungu atendaye maajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nina shuhuda nyingi lakini nitashuhudia chache kwa leo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakumbuka kuna kipindi tulichukua mafuta 21,000. Nilikuwa na matatizo kweli pale jikoni, palikuwa hapafai, ni siafu fulu, ni siafu fulu. Sasa hiyo mafuta ilinisababisha na wale siafu wakaondoka pale jikoni, na ukiondoka pale jikoni walikuwa wanaingia mpaka kichwani kabisa. Ukifika pale ndani ya pafai, hao siafu sasa hivi wameisha kabisa, wameisha kabisa. Na akaja mlemavu mmoja akajiburuta paka pale nyumbani. Alivyojiburuta paka ile nyumbani, akaja nikamwambia, oh, ni nini? Akaniambia sielewi. Umeenda hospitali? Hapana, nimeenda lakini sijielewi, lakini naona bora ajiburute nyumbani kujipa mazoezi kwa sababu hayuko vizuri, anashika mafimbo kabisa za hospitali. Hayo magogo sasa hivi hana. Nilivyompa hiyo mafuta, ambia nina mafuta, akaniambia naomba, nikampa akajipaka. Na mwingine yuko hapa hapo naye akampaka miguu, sasa hivi ametupa hayo machuma, hana tena. Na mwingine naye nilimchukuliaga maji hapa hapa, nikasema ye maji situmii, nampelekea, nikampa maji. Sasa hivi haumwi kabisa, yani yuko vizuri.
Amen.
Ametupa naye magogo.
Mshangilie Yesu Kristo, na yeye ametupa magongo.
Naye ametupa magogo.
Hivyo ni vifaa vya neema, anazungumzia vifaa vya neema, mafuta ambayo yalikuwa yametolewa, mafuta ya upako ambayo yalikuwa yametolewa. Nafikiri ilikuwa ni kwenye kongamano, makongamano ya Soul Healing Ministries. Yeye alichukua mafuta na amepelekea ndugu zake, wameweza kutupa magongo, ina maana wamepona. Kwa hiyo unapochukua vifaa vya neema, chukua ukiwa una imani.